Injinia Maryprisca Mahundi.
Hamasa oye! Asanteni sana. Wana Mbalizi Road oye! Adam Simbaya oye! Dr. Tulia oye! Wanawake oye! Mbalizi Road leo imewaka moto, na moto huu sio mwingine, ni moto kwa ajili ya mwanamke shupavu, mwanamke tingatinga, mwanamke wa maendeleo. Nani huyo? Leo ni siku ya Tulia, kata ya Mbalizi Road. Wana Mbalizi Road, kipekee nipende kuwapongeza kwa kujitokeza kwa wingi. Hakika mmemtendea haki mbunge wetu anayesubiri kuapishwa. Dunia nzima inajua kwamba Mbeya jiji, habari ya mjini ni Dr. Tulia. Tulia oye! Ndugu zangu wana Mbalizi Road, sisi ndio Chama cha Mapinduzi, sisi ndio chama chenye hoja, sisi ndio chama chenye mipango ya kazi. Tuna mipango ya kazi katika kitabu chenye kurasa zaidi ya 300. Sisi hatuna matusi, hatuhitaji kutukana, lakini tunawaletea matumaini. Tunawaletea matumaini. Kwa nini tunahitaji wana Mbalizi Road mtupe kura za kutosha kwa diwani wetu kaka yetu Adam Simbaya? Lakini sisi Chama cha Mapinduzi Mbalizi Road tumekuja maalumu kuwaomba na kuwaelekeza kwa nini tunasema Dr. Tulia habari ya mjini. Dr. Tulia oye! Tulia oye! Ukisikia Tulia, hayo ni maendeleo. Ukisikia tu Dr. Tulia popote pale katika nchi ya Tanzania ni maendeleo, kwa sababu ameshawasaidia mikoa mingi, lakini nyumbani ni nyumbani. Kwa hapa Mbalizi Road, Dr. Tulia ana mengi ya wana Mbalizi Road kumshukuru. Kwa macho yangu nimemshuhudia Dr. Tulia akijenga madarasa katika hiyo shule ya msingi hapo juu. Dr. Tulia amekarabati madarasa, lakini vile vile amekarabati na kuongeza matundu ya vyoo. Ameshiriki kikamilifu kuweka watoto wa Mbalizi Road salama wawapo shuleni kwa kujenga ukuta, fence. Fence ile ni kwa ajili ya mapenzi ya mama mwanamke, mwanamke ambaye anajua uchungu wa mtoto, akasema fence ijengwe na ikajengwa, madarasa yakarabatiwe yakakarabatiwa, matundu ya vyoo yaongezwe yakaongezwe. Nani kama Dr. Tulia? Huyo ndio Tulia, huyo ndio mbunge tunayemhitaji Mbeya Jiji 2020. Ndugu zangu wana Mbalizi Road, hayo machache niliyoelekeza yaliyotendwa na Mheshimiwa Dr. Tulia aliyafanya akiwa mbunge wa kuteuliwa na Mheshimiwa Rais. Sema mteuliwa wa Mheshimiwa Rais. Mwanamke wa kwanza namba moja kuteuliwa na Dr. John Pombe Magufuli. Tanzania ina mikoa 32, lakini huyu mteule namba moja ametoka Mbeya. Ametoka Mbeya.
Jiji, na sio mwingine ni Dr. Tulia. Sisi kama wakazi wa Mbeya Jiji lazima tutafakari kwa nini Mheshimiwa Rais alimchomoa kule alikokuwa kwenye sheria akamleta bungeni na wabunge wakamfanya awe naibu spika. Umahiri wake wa utendaji kazi ndio maana Mheshimiwa Rais aliweza kumpa yeye heshima kubwa kwa taifa letu la Tanzania. Kwa hayo yote, wana Mbalizi Road ni wasi chaguo sahihi tarehe 28 ya mwezi wa 10 kwa nafasi ya ubunge, jimbo ambalo limeteketezwa na wale wasio na uchungu na nchi hii, wanaokwenda kutumia bunge kama sehemu ya starehe, sehemu ya kwenda kuzeeka, maana walishakuwa wanakwenda kule wanaendelea tu kuzeeka, hawatuletei maendeleo. Tunasema imetosha Mbeya Jiji.
Hiyo message sema. Uongo uongo.
2020 ni wakati sasa wa kuonyesha nguvu ya mwanamama. Dr. Tulia yupo kwa ajili ya maendeleo. Mwana Mbalizi Road, nafahamu tuna tatizo la barabara. Hizi ndiyo Mbozio wanataka kufanya yake. Mbozio oye! Wana Mbalizi Road, mambo ni mengi, muda ni mchache. Kwa hayo machache niliyoyasema, nawaomba ndugu zangu, chonde chonde, usipoteze kura yako.